Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu Daqaiq Ramadhan, dakika za Ramadhan. Leo hii ahibata alkiram, kama tulivyokuwa tumeahidi, tutaendelea tukizungumzia mambo makumi ambayo kwamba ni yenye kujaza kheri kwa mikono yetu miwili. Mmoja katika bedui al-Arabi amewahi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arabi ni Bedouins. Amewahi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, niambie jambo ambalo kwamba katika dua ni lenye kunitosheleza. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua mkono wako, qul, kisha useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha yule mtu ama yule bedui akawa ni mwenye kuangalia mkono wake akatoka nje. Alipokuwa amefika nje ya msikiti akaregea, akaangalia mkono wake, akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaangalia tena mkono wake, akamwangalia Mtume, kisha akamwambia, ya Rasulullah, haya yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote ni thana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha li, mimi niko na nini hapa? Hakuna ninachofaidika katika dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba aamiliana na kila mmoja vile ambavyo kwamba hali yake ipo. Mtume akamcheka, kisha akamwambia, chukua mkono wako wa pili. Akachukua mkono wake wa pili akamwambia, qul, sema, Allahumma ighfirli warhamni warzuqni waafini wahdini. Sema Allahumma ighfirli warhamni waafini warzuqni wahdini. Ewe Allah, nisamehe, unirahamu, unipe riziki, uniongoze na unipe afya. Yule mtu akawa ni mwenye kuangalia mikono yake miwili akatoka nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, hakika yake huyu mtu malaa yadaihi bil khair, amejaza mikono yake miwili kwa khairi. Kwa hivyo ahibata alkiram, wakati wowote unapoomba fanya bidii yako uweze kuwa ni mwenye kusema na kunena yale ambayo kwamba tumeweza tukataja, ili mradi tuweze tukawa katika wale ambao kwamba at least tunaweza tukakubaliwa dua zetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho insha Allahu ta'ala tutazungumzia wakati mzuri wa kuomba na wakati ambao kwamba ukiomba unaomba vipi na mikakati za kuomba, ili tuwe ni wale ambao kwamba tunapokelewa na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.